Hello, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika ulimwengu wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Punde tunapojitokeza duniani kote tunahakikisha unajulishwa popote pale ulipo. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Hivi karibuni kumekuwepo, tuseme kumezuka na moja ya sintofahamu katika mitandao ya kijamii. Maneno mengi sana yamezungumziwa kuhusiana na umoja uliojionyesha ama uliojitokeza kati ya wasanii ambao wote walikuwa Wasafi Classic Baby, nikimaanisha WCB, na kuvunja mikataba yao kuanza kujitegemea. Hapa namzungumzia Harmonize na Rich Mavoko, mtoto wa Mama Richard, Billionaire Kid. Picha linaanza, hawa wote walikuwa ni wasanii ambao walikuwa signed ndani ya lebo ya WCB, lakini baadaye wakaondoka kwa mambo mbalimbali ambayo yalikuwa ni ya kimikataba, lakini pia ilifikia muda kwamba na wao wana uwezo wa kwenda kujitegemea, kuendelea na maisha yao. Moja ya watu ambao walipata shida sana mara baada ya kutoka katika ile lebo na hakutaka kuzungumzia mambo hayo, alisema ataanza upya, alikuwa ni Rich Mavoko, huku ikisemekana kwamba alilazimika kuacha mpaka YouTube account alikuwa anaitumia pale, ambayo saizi wakaibadilisha kuwa ni YouTube ya Wasafi. Lakini pia ililazimika kwa yeye kuacha baadhi pia mitandao yake ya kijamii pamoja na nyimbo zote alizokuwa amezifanya pale. So hii ikamuia vigumu na ikamstress sana, na nakumbuka ndo kipindi ambacho Rich Mavoko mwili ulikuwa umepungua na stuff kama hizo. Of course alikuwa anapitia stress kupita kawaida na kupenda kufanya interview tofauti tofauti, akapambana kurudi na mpaka sasa hivi bado anaendelea kupambana, huku wengine wakisema alikuwa anaminyiwa mara baada ya kuondoka Wasafi. That was Richard Mavoko. Coming to Harmonize, story inajulikana na mengine tusiokuwa tunayafahamu, basi alituweka wazi tukayafahamu juzi kati tu hapa mwezi wa 12 mwaka 2021, kipindi ambacho Harmonize alipokuwa anatokea Marekani kwenye show yake ambayo ilidumu takriban miezi miwili akiwa nje ya nchi. Alizungumza mambo mengi sana akiwa airport mara baada ya kuibuka kwa sintofahamu kati yake yeye na kaka yake wa zamani, bosi wake wa kitambo Diamond Platnumz, baada ya kumshutumu kwamba anatumia mihadarati, basi na yeye akaamua kufunguka wazi mambo mengi sana ambayo kwa namna moja ama nyingine yalijitokeza kati yao. Sasa juzi hapa Afro East Carnival ikaonekana, kwanza kabisa Harmonize aliperform nyimbo zake zote kuanzia za zamani na aliarrange vizuri kabisa kila wimbo na tukio, kila wimbo na moments. Ni sehemu ambayo pia Harmonize aliamua kuutangazia umma kwamba hana matatizo na watu. Sasa moja kati ya watu ambao aliwaalika na kushiriki kupanda katika jukwaa lake basi alikuwa ni Rich Mavoko. Aliperform wimbo ambao walimba na Rich Mavoko enzi wote wakiwa Wasafi. Wakafanya performance moja kubwa sana ambayo kiuhalisia watu walishangilia mno. Hii inakuja kutupa picha kwamba kwa namna moja ama nyingine Rich Mavoko na Harmonize wana influence na impact kubwa sana kwa jamii kuliko vile tunavyofikiria. Na hii ikaja kutupa picha kwamba raia waliwamisi, umati wa watu ulitamani kusikia kitu chochote kutoka kwa Rich Mavoko akiwa na Harmonize. Basi bwana, mara baada ya show kukumbatiana, kushikana mikono na kuweka wazi kwamba wao hawana tofauti na wanapendana, taarifa zikamfikia na akaziona bosi wao wa zamani Chibu Dangote, Diamond Platnumz, mzee wa 4R, first of all, baba wa Rolls Royce hapa mjini. Kwanza kabisa miaka ya nyuma, kipindi ambacho Rich Mavoko yupo katika peak na Diamond Platnumz naye yupo katika peak, moja kati ya mahojiano ambayo aliyafanya Diamond Platnumz alisema wazi kabisa kwamba miongoni mwa wasanii ambao katika kizazi kipya anawahofia na kuwaogofya sana basi ni Richard Mavoko. Hivyo kuna ule usemi wanasema kama huwezi kumshinda mtu basi muunge mkono mtu, na ndio maana alitumia njia hiyo kumjoin, kumshawishi aingie Wasafi, kwa sababu aliona wakiwa sehemu moja itakuwa vema zaidi. Lakini kwa Harmonize amewahi kuzungumza mara nyingi sana kwamba anamuogopa na anamheshimu kwa sababu ana uwezo mkubwa zaidi wa kuandika, ana kipaji kikubwa sana ambacho kwa namna moja ama nyingine dunia inabidi ije ikitambue. Na kweli, guess what? Alichokisema Diamond Platnumz kama utabili, saizi dunia inafahamu who is Harmonize. Sasa kuwaona tena pamoja watu ambao kwa namna moja ama nyingine anajua kitu kilichoko ndani yao, imemtia pressure bosi kubwa. Na hii imekuja kuleta picha kwamba ina maana hawa wote ambao wanaondoka ama wanakuwa against Diamond Platnumz, basi Harmonize anawakusanya. Hebu fikiria, maadui zako wote wanakuwa marafiki zako, au wanakuwa marafiki wa adui zako. Hujanielewa. You have to fight with somebody. Na wale wote ambao wako against you wameungana na huyo mtu ambaye watakao fight naye. Guess what? Ni maangamizo kwa upande wako. So hii ni moja kati ya vitu ambavyo Diamond Platnumz anajihami, vinamtia hofu kwamba hawa wameungana itakuwaje. Na mwanzoni kulikuwa maneno mengi sana kwamba baada ya kuondoka Country Wizzy basi watamtumia, atasign katika record label ya Wasafi au moja kati ya record label yoyote iliyo chini ya Diamond Platnumz ama watu ambao wako jirani na Diamond Platnumz. Sasa imekuja kuwa surprised tena kumuona Country Boy, Country Wizzy juu ya jukwaa moja na Harmonize, ndani ya changing room moja na Harmonize, waki smoke na kudrink kidogo pamoja na Harmonize, kwamba ina maana ile love na peace bado inaendelea kati yao. Huu unakuwa ni mtihani mgumu na mzito sana kwa Diamond Platnumz kwa sababu anashindwa kuelewa akili halisi ya Harmonize inakuwaje. And guess what? Dodoma pia inamhitaji tena kwenda kufanya bonge moja la show ambalo yeye ni moja kati ya performer ambao wanatarajiwa kutumbuiza katika tamasha hilo la utamaduni na utalii litakalofanyika Dodoma. So Harmonize, Rich Mavoko wanakuja kumtia pressure bosi wao wa zamani kwa sababu anashindwa kuelewa wana jambo gani. Miongoni mwa vitu ambavyo kiuhalisia ni vigumu sana na vinaumiza kichwa ni pale ambapo unapoona wapinzani wako ama tuseme washindani zako wanaungana afu hujui kwa nini wanaungana. Yes, kwa sababu utakuwa unajiuliza, je, wakikaa pamoja watakuwa wanazungumza nini? Wanazungumzia nini? Sasa hii ni moja kati ya vitu ambavyo hata Diamond Platnumz yeye mwenyewe amekuwa akijiuliza. Ndugu mpenzi mtazamaji, unahisi ni nini kinakuja kati ya Rich Mavoko pamoja na Harmonize? Unadhani Diamond Platnumz yupo katika wakati gani? Basi dondosha comment yako hapo nami nitajibu moja kwa moja. Nikukumbushe na kukusihi kwamba hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Usisahau kusubscribe, turn on notification pamoja na kushare na ndugu jamaa na rafiki, kwa sababu Hatua TV with you everywhere.